Kuweza kupiga simu ya mtu bila kujua password yake au bila kujua lock yake ya simu ambayo ameweka. Jambo hili nimetaka ulijue sio kwa lengo baya au kwa nia mbaya, bali nataka ulijue ili kuweza kuleta msaada kwa mtu mwingine au liweze kumsaidia mtu mwingine pale endapo atapata tatizo labda la ghafla au la kiafya. Jambo la kwanza nataka ulijue ni kuhusu kujaza taarifa za msingi. Hapa nazungumzia unajaza taarifa, manake wewe mtu binafsi mwenye hiyo simu inabidi ujaze taarifa zako za msingi ambazo nitakuelekeza hapa, ambapo kabla haujapata hilo tatizo, ili endapo ukipata tatizo au la ghafla au ambalo litakuhitaji wewe utoe password lakini ukashindwa kwa wakati huo kutokana na hilo tatizo, hii njia inaweza ikakusaidia wewe au kuokoa maisha yako, pia kutoa taarifa sehemu husika ya hilo tatizo. Jambo la kwanza ni kuingiza taarifa zako za msingi. Nazungumzia hapa namba za simu. Tazama jinsi nitakavyokuelekeza ili uweze kuingiza hizo namba. Hatua ya kwanza tutakayoifanya ni kuweza unapandisha simu yako kama hivi, kama ninavyokuonyesha hapa. Kawaida kama unavyotaka kufungua simu yako. Ukishapandisha hapa, itakuletea hapa sehemu hii hapa ya emergency call. Utabonyeza mara moja. Ukishabonyeza inakuletea hapa juu wameandika emergency information. Hapa juu unabonyeza mara mbili. Kama hapo umeona imefunguka. Baada ya kufunguka, upande wako wa kulia juu hapa kwenye emergency information kuna alama ya kalamu, utabonyeza mara moja. Ukishabonyeza hapa tena imekuletea sehemu ya kuweka password au lock yako ya simu. Hapa mimi nitaweka lock yangu ya simu kama unavyoona hapa, simu itafunguka. Baada ya kufunguka, hapa juu ameandika edit information. Hapa nitabonyeza. Baada ya kubonyeza, hapa kuna sehemu ya kuandika jina. Hapa mfano mimi naandika Seiko na save. Hapa pia wameandika address, naandika labda sehemu ninayotokea, mfano naweka labda Arusha. Chini hapa kuna taarifa zingine ambazo unaweza kujaza kama endapo ukipenda, lakini hapa nitarudi nyuma kidogo, nitabonyeza hapa kurudi nyuma. Ukiangalia hapa chini wameandika add information kwenye alama ya kujumlisha hapa kwenye emergency contact wameandika add contact, sio information, add contact. Nitabonyeza hapa kwenye add contact, itaniletea majina ambayo ya watu ninao kwenye simu. Hii ni hatua ya kuweza unachagua jina au yale majina ya msingi au namba za simu ambazo wewe ni za muhimu, labda mama, dada, kaka au ndugu. Mfano hapa nachagua labda hii hapa. Nimechagua, umeiona kabisa hii hapa. Kama nataka kuongeza jina lingine na minya hapa hapa au nabonyeza ulipo add contact, inaniletea tena list ya majina. Nachagua jina ambalo nataka niweke mimi, labda nachagua hili hapa, imeshaingia. Hata kama ukitaka kujaza kuongeza majina mengine utafanya hivyo hivyo kwa kurudia kwa add contact. Kwa mfano nataka kuadd jina la baba, la mama, mjomba na kadhalika. Baada ya kuadd hapo, utarudi huku, utarudi hapa kuna sehemu ya info ambazo nijaza taarifa zangu. Pia hapa kuna sehemu ya contact ambazo ndio hizi hapa. Majina yangu ni haya hapa niliyokuwa nimeadd, ila wewe unaweza kaadd majina mengine zaidi. Sasa endapo imetokea tatizo au imetokea tatizo la ghafla ambao hata wewe hukutegemea na ukashindwa kutoa password ya simu na kukawa na mtu wa karibu ambaye anaweza akakusaidia, kwa wewe unayenitazama, kwa wewe unayesikiliza sauti hii, unaweza pia ukashare hii video kwa watu wengi zaidi. Unaweza ukashare kwa ndugu zako ili waweze kuitazama, ili waweze na wenyewe kujifunza, ili endapo hata siku yote ikitokea tatizo kwa mtu yoyote, iwe rahisi kuchukua simu ya yule mtu na kuweza kuwapigia ndugu au jamaa kutoa taarifa ya sehemu husika au kuwajulisha ndugu zake. Hapa nitabonyeza hii namba kama nataka kumpigia mtu sasa. Nikishabonyeza hii namba Italeta sehemu ya kupiga, ndo kama hivyo. Lakini hapo sijui password ya mtu na sijaifungua, ila nimeenda tu sehemu ya kupiga simu ya pale emergency information, ndo nikaingia sehemu yote hapo. Hapo nakuwa tayari umekamilisha. Kama hapo simu ilikuwa na salio, itaita mtu atapokea simu, utatoa taarifa zake ambazo ni za msingi. Nashukuru sana. Share hii video kwa watu wote ambao ni marafiki zako, ndugu, jamaa, ili na wenyewe waweze kujifunza hichi kitu, ili kiweze kuleta msaada kwa jamii ambayo tunaishi nayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana.